Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunakwenda kujifundisha namna ya kupika boroa la kunde la nazi. Karibuni sana, natumai mtapenda resipi yangu na nyinyi mtajaribu. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wapendwa wako. Boroa hili linakuwa tamu sana, haswa kwa vile limewekwa nazi, ladha yake inakuwa halisia. Mahitaji, tutahitaji kunde robo kilo zilizochemshwa. Kunde hizi nimeziweka usiku kucha, nikaziweka mwanzo, nikaziosha vizuri, nikaziweka mpaka asubuhi nikazichemsha. Tutahitaji chumvi kijiko cha chai, manjano kijiko cha chai, dania ya unga kijiko cha chai na pilipili manga ya unga nusu kijiko cha chai. Tutahitaji kitunguu saumu kilichopondwa vijiko viwili vya chai, kitunguu maji kimoja kilichokatakatwa kimoja na tomato moja iliyokatakatwa, pamoja na tui jepesi glasi moja na tui zito glasi moja. Haya ndio mahitaji yetu ya kuandaa boroa la kunde la nazi. Makinikeni nami hadi tamati. Kunde zetu zikishapoa, tutamimina kwenye blender. Hatutii zote, tutaweka nusu yake, sababu tukitia zote blender ni dogo, zitamwaika zile kunde. Kwa hivyo tutatia nusu, tupate kutia na tomato na kitunguu nusu yake pamoja na kitunguu saumu. Tutatia kitunguu maji nusu yake, hatukitii chote, tutabakisha kidogo. Na tomato pia tutatia kidogo na kitunguu saumu pamoja na letu ile pesi tutatia nusu glasi. Tutaanza kusaga sasa mchanganyiko wetu. Utasaga dakika 4 hadi dakika 5, kisha umesaga vizuri, yani kila kitu kimesagia kimekuwa uji uji kama uji kabisa. Ndio boroa hilo, boroa kama uji yani. Kwa hivyo utasaga mpaka lilainike, tamina kwenye sufuria. Baada ya hapo ule mchanganyiko uliobakia tutamina kwa blender tena, tumalizie kusaga. Tutamalizia kile kitunguu maji nusu na ile kitunguu saumu nusu yake na ile tomato tutamina hapo ndani ya blender. Pamoja na letu ile pesi nusu glasi ambayo limebakia tutamina pia ndani. Tutaanza tena kusaga vizuri kama vile mara ya kwanza. Tutasaga dakika 4 hadi dakika 5 hadi mchanganyiko wetu uwe very soft, ulainike kabisa, kila kitu kilainike, vitunguu, tamata, hizo kunde zote zilainike, ziwe kama design ya uji, iwe kama uji kabisa. Kwa hivyo tutasaga, usiwe na haraka ya kutoa blender. Hakikisha umesaga dakika 4 na dakika 5. Mchanganyiko wako usagike vizuri, uwe laini, kusiwe na vitu vya kubaki baki hapo ndani. Sasa mimi kwenye sufuria tuongezee hapo ndani. Sasa baada hapo shamina kwenye sufuria tutakoroga vizuri. Kabla tuwashe gasi yetu mwanzo tutakoroga, tutatia ile manjano ya unga pamoja na dania ya unga pamoja na pilipili manga ya unga. Tutachanganya vizuri, tukoroge vizuri, hakikishe hamna mavumbo, yani lumps kwenye boroa letu, ndio tuwashe gasi yetu. Sasa baada hapo boroa letu liko motoni, ndio hilo mliona laanza kutokota, la chemka. Sasa baada hapo likishachemka, tutachukua glasi moja ya tui zito, tutamimina hapo ndani, tutakoroga vizuri. Hapa boroa letu ndio mliona uzito wake, si maji maji, sababu likishapoa litavutana, litakuwa zito zaidi. Kwa hivyo saizi hii texture yake hivi hivi tosha kuliepua sasa. Mpaka hapa boroa letu la kunde ndilo hilo tushaliandaa kwenye bakuli. Waweza kutolea mwenyewe kwa wali wako ama chapati, ukipenda ugali pia, unachopenda mwenyewe. Natumai mapishi yangu mtayapenda na nyinyi mtajaribu. Kama umependa video yangu tafadhali usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wapendwa wako. Asanteni sana kwa kuwa nami. Bye bye.